Sasa mwana wa Mungu, nataka mwaka huu msemeshe Mungu kile unachotaka mpaka kitokee katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe unataka kuwa na ndoa, lazima uwe na ndoa katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe unataka kwenda kuingia kwenye biashara kubwa, lazima uingie katika jina la Yesu. Lakini pia tumia fursa unayoipata. Tumia fursa unayoipata. Fursa yote Mungu anayokupa itumie vizuri. Ukishashinda vikwazo, tumia fursa hiyo, nafasi Mungu aliyokupa. Ukiitumia ndivyo utakavyopata yale ambayo unayohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hapo anasemaje? Tuendelee hapo kwa Bartimayo, huyo Bartimayo kipofu.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi, unirehemu." Yesu akasimama akasema, "Mwiteni." Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, inuka."
Wapendwa wanakutia nguvu. Wapendwa walikuwa wanakuambia nyamaza. Lakini ukishasikia bwana mkubwa na mpendwa, jitie nguvu kwa Bwana. Alafu kama una nini wow, jitie nguvu kwa Bwana mpendwa. Yesu bwana mkubwa anakuita, jitie nguvu kwa Bwana mpendwa. Hapa hiyo nafasi Mungu aliyokupa kusababisha matokeo ambayo Mungu anataka kwako yatokee. Haleluya. Na ndivyo jinsi itakavyokuwa mwaka huu. Yaani hakuna jambo litakaloshindikana kwako. Ni kwa sababu gani? Cha kwanza tumeongea hapa, usikae kando ya njia. La pili nikasema tumia kile ulicho nacho kupata kile unachotaka. Tukajifunza kwa Bartimayo. Akapiga hesabu, alikuwa haoni, lakini alikuwa anajua ana masikio na ana kinywa. Akatamka akapata kuona. Na maandiko yatuambia hapo alipata kuona. Lakini jambo lingine ambalo tumejifunza, tumezungumza jambo gani? Shinda vikwazo. Usiangalie nini ambacho wanasema juu yako. Usiangalie nini ambacho kimetamkwa. Wewe angalia kile ambacho Mungu amekusudia juu yako. Usiangalie nini anasema juu yako. Yapi anazungumza juu yako. Hata mimi nikisikia hivi nasema, hey, Mungu wananiandalia kule kwenda mahali pazuri. Ukisikia hivyo usiangalie hivyo. Mimi Mungu amenisema sana. Hivi hivi mimi ninamsalimiaga kabisa hivi. Leo kweli mimi amenifanyia hivi. Nakwambia hivi, shinda vikwazo. Shinda vikwazo. Usiruhusu akili yako ikaangalia vikwazo. Ni kwa sababu gani? Ukishinda vikwazo, huyu aliposhinda aliambiwa hivi na hivi, lakini akashinda vikwazo. Hakunyamaza. Aligundua hapa mimi sina macho. Mimi hapa natamani niwe mtu mkuu mwenye heshima. Nisipotumia nilicho nacho kusababisha nipate kile, haitatokea. Akapaza sauti yake, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Baadaye Yesu akasikia. Yaani ameshapiga hatua yuko mbele. Nini? Alitaka aone. Amemaanisha. Aliita mara kwanza. Yesu kapita pale kwenye njia. Sio kwamba Yesu alikuwa